Spiritual son, spiritual father. It depends who mentored you.
Tunarudi kwenye ubaba wa kiroho. Inategemea nani anayekufunza.
Sasa kuna mabinadamu duniani chini ya jua anatembea na roho ya Elia, Joshua, sijui nani.
So there are human beings walking with such mighty spirits.
Watu wame yani iko hivi, yani ndani unaona huyu nabii, huyu anatembea na Musa.
You see this prophet? This one walks with Moses.
Yaani siku moja mimi nimekaa na nabii nikamwona Musa.
And then I saw Moses to him.
Kwa yani wewe usishangae Farao miungu yako kufa.
Do you know that the Pharaoh?
Yes, Papa.
Kwa hiyo inategemea sana kwamba yani iko hivi, unajua wanaokula waelewagi.
So it depends. You know, born again don't understand.
Mungu anaona pepo linaua mtu.
God sees a demon killing someone.
Mungu haiachi mbingu kulizuia pepo, acha pepo litakuua.
He does not leave the throne.
Ila Mungu anahitaji mtu atakayekuja kufungua kesi mbele ya mahakama yake na kumwambia pepo huyu amekuwa akimtesa mtu huyu, mimi hapa prophet nimemuona, ushahidi ni huu, kachukua nyota yake.
But he needs someone who comes and open a case and to tell them that this demon has been tortured. This is the evidence so that God can judge.
Mungu ahukumu pepo lichinjwe. Asipopatikana nabii wa kuenda hivyo,
If there is no prophet to go like that, he will keep on killing people, Lucifer.
shetani ataendelea kuua watu. Yesu, Mungu alimtuma Yesu aje asimame mbele za Bwana kusema huyu kaua watu, ushahidi ni huu hapa, anaua anavyojisikia, mbingu zihukumu.
God sent Jesus to say, now this one has killed people. The evidence is here. He's killing as he wishes. Now let the heavens judge.
Now Roho wa Mungu au Mungu ndio Mungu ambaye anaangalia wananchi wake ambao ni binadamu, au katika ulimwengu wa roho anaangalia roho zake anazozitawala.
Now the Spirit of God, or God, is the God that covers his
Kuna roho mbaya na njema, majambazi na askari wote ni watu wa Mheshimiwa Rais.
or his They are all of the president.
Ila ili rais amhukumu aliyevamia, anajua kavamia, ila haamki tu na kupiga, anataka ushahidi hata kama amevamia.
He knows that, but he just doesn't wake up. They want evidence.
So Mheshimiwa Rais anaanzisha taasisi kwenye ufalme wake.
So he creates an institution.
God anaanza ku raise apostles to investigate and judge spirits.
Inua manabii, mitume wa kufuatilia na kuzihukumu roho.
Hivi unanielewa?
Do you understand?
Sasa nao the backup kulingana na agenda ya Roho Mtakatifu kuhusiana na mission ya mtu aliyemtengeneza, ma ufunuo, ma revelation, ma power ataya invest kwa mtu, ma visibility and invisible things will lead to a man of God that is sent to the specific mission in the realm of the spirit.
Sasa according to the agenda, itawekwa kwa mtu wa Mungu ambaye ametumwa kwa mission maalum.
Si una, are you hearing me? Are you, si
Yes, sir.
Unanielewa?
unanielewa?
Yes, Papa.
Sasa it depends how closer is and what the agenda
Kiwango cha iko karibu kiasi gani
iliyowekwa ndani yangu na huyo the father of spirits. Yeye ni baba,
na huyo baba wa roho.
anatafuta mmoja kati ya wana.
He seeks for one of the sons.
What makes Mike?